Hivi nyumba nakaa na watu au mabomu ya kurusha na mikono? Nyumba nilivyoacha asubuhi ndo nimeikuta hivyo hivyo kama ili screenshot, na ndo mida ya kupika, hata sisikia harufu ya kitunguu. Nyembwa Sele.
Nakuja.
Nyakunyo. We binti Kidawa, mrembo wa nyumba, naomba utoke humo ndani mama. Mje hapa tuufungue mwaka. Mayai yangu mwenyewe nishinde kuyala. Nye nikiwachekea mtanibusu pembe.
Abe.
Abembe adondoke avunje uti wa mgongo, utamtibu wewe. Kaa chini mrembo na nyonya damu.
Shikamo.
Marahaba. Naomba ukalishe kinyunya. Na we ndo wa kiume, nusu saa nzima kutoka chumbani ulikuwa unavaa pempasi. Mmetosha kwenye kochi eh? Haya, ladies first. Binti Aisha Yombo Manumbu, una mimba ya nani?
Mimi mbona sina mimba?
Binti, nilizaliwa usiku wa manane, naona mpaka vya gizani. Nimekuzidi watoto mpaka zambi. Umeuvuka mwaka watapika hapa kama na kiungulia cha kunywa maji ya maiti, nikakuacha maana nilikuwa sitaki mnitie stress, nilikuwa nafuatilia mirasi. Sasa leo ndo nimeamua kuanza mwaka na nyie. Mpaka kipima mimba nilikiona ulikiweka chini ya kitanda.
Jamani baba, umeangalia mpaka chini ya kitanda?
Si kwangu. Utaki niingie chumbani kwako, hama.
Jamani.
Kajitegemee na sio kuhama, kaolewe. Ili nijue sina mtoto anayehenghengi mtaani. Maswali langu ni moja, ni hili tu. Mimba ni ya nani? Who is mkwe?
Niliitoa.
Uliwati?
Niliitoa.
Huwezi kupinga namna hiyo. Unajitaka ujitaki. Huyo uliyemtoa ni wako. Mjukuu wangu yuko wapi? Na ni wa nani?
Babake alikataa mimba na alitishia pia kuniua.
Au sio? Yaani akuharibu kitasa cha watoto alafu akuue. We kesi yako bado mbichi. Sele, sina muda wa kuzunguluka kama nimepoteza 50 kwenye majani. Kwa nini umevusha? Yaani unagongea kwangu hujaona guest?
Ah, mshua maneno gani mbele ya sister?
Kama unajua ni sister yako na ukutaka asikie, kwa nini ulete magonjwa ya ghafla ndani? Na kwa akili wewe una mzima kukubalia au ndio kutuletea ndani kunguni za gono zianzie kwenye vitanda za sebleni? Nyumba ya familia unavusha, unajua tabia ya tofali wewe, mpaka uje uchujishe kwenye nyumba yangu. Umekosa teni la guest, wewe si kibaka, umeshindwa kufanya kazi, kazi ni ukaba watu. Umekaba wewe kahaba kupunguzia uzito kaba na hela ya guest. Wewe shenzi nini?
Ah, sa ila baba, mimi ni mwanaume. Sasa uitaka nisiwe na mwanamke ili useme mimi sio riziki. Mbona kama hivyo mzee wangu?
Kwa hiyo kama mwanaume ndio uoneshe wanaume wako humu ndani. Yaani ulipozaliwa wataka onekane mwamba. Yaani nyumba nzima ukiingia unapokelewa na uvundo waweka ni kuweke. Watoto hamna adabu. Wazazi wenu wameshashinda kuwafundisha. Walimwengu ndo hao mnawakaba. Wengine ndo hao wanawapa mimba. Mfundishe na nani nyie?
Ah, mzee wangu bwana, hizo kauli zingine nani kapewa mimba bwana mzee, hebu legeza maneno.
Silegezi wala si kazi. Yapo katikati. Naomba ongea dada yako. Ampigie bwana yake aje hapa. Akishindwa mumfate. Ninawapa saa moja. Naenda kuongea na shehe. Ndoa itafungwa hata saa 10 usiku. Mwenye kusikia kasikia. Sasa mwenye kende akazilaze, mrembo akapumzishe shepu. Nikirudi ndo mtajua aliyegundua kuku ya kukaanga ni nani.
Hao tu umetaka wewe. Pimbi wako yuko wapi huyo kwanza? Ni yuko wapi nipeleke?
Sela usinifokee. Wewe kuniza taratibu.
Unipeleke au nikupige?
Naombeni mkapiganie nje. Ila mkwe aletwe, chakula kinapoa. Mje na ubani wa buku, ubani. Sasa mje na udi.